Mtazamaji bwana, kuna huyu bidada anafahamika kwa jina la Gift. Huyu Gift bwana amekuja kutoa maoni yake na yeye pia kuhusiana na kile ambacho LAVALAVA amekifanya. Ni kwamba LAVALAVA bwana amejenga bonge moja la gorofa kwa ajili ya wazazi wake. Jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo kijana ameamua kufanya jambo kwa ajili ya wazazi, kama vile kurudisha fadhila, kulipa fadhila kwa wazazi wake kwa support ambayo amempatia kwa muda mrefu. Hii bwana ni moja kati ya vitu ambavyo ina make headline huko mitandaoni, sio kawaida. Sasa bidada huyu anaitwa Gift amekuja kutia neno bwana kuhusiana na hiyo situation ambayo ina trend kwa sasa huko mtandaoni.
Kurudi nyuma. Twende mbele na kurudi nyuma. Huyu wenyewe mnabisha nini kama LAVALAVA hiyo sio nyumba yake? Mna ushahidi gani? Mna ushahidi gani kama yeye hajajenga hiyo nyumba? Mwenyewe tukashawaambia amejenga nyumba, akawajengea wazazi wake. Nyie tena waje mnabisha, haiwezi kuwa nyumba yake, haiwezi kuwa nyumba yake. Watu wana privacy zao mjini. Mtashangaa mnakurupuka siku na siku tu, kumekucha kumekurupuka, unaambiwa jamani, watu wanaishi sasa hivi kwa privacy. Sio kila kitu mtu mpaka aseme, kila kitu mtu aanze kutangaza, sijui kiwanja, sijui nini nini. Jamani, watu tunaogopa kulogwa, hasadi zimekuwa nyingi, wachawi wamekuwa wengi. Sasa hivi unajenga kimya kimya, umwambii bosi wako, umwambii nani wako wala nani. Watu wanakuja kushtukia wewe tayari ushamsha dude, ushatengeneza kitu, kitu kinaeleweka. Kwa hiyo labda mwenyewe aliogopa hasadi, ndo maana aliogopa kulogwa. Ila hata kama uliogopa kulogwa, uliogopa hasadi, tunaangalia na watu wenyewe jamani. LAVALAVA umetudanganya sana. Tunaangalia na watu wenyewe jamani, tunaangalia mtu mfano labda amke hapa, labda let's say nani aseme labda Diamond au aseme nani, jamani nimejenga kitu hiki, mtu unaona huyu kutokana na mzunguko wake na biashara zake anaweza akawa kweli kafanya kitu hiki. Haya, wewe mwenzangu na watu wenyewe jamani, tunaangalia mtu mfano labda amke hapa, labda let's say nani aseme labda Diamond au aseme nani, jamani nimejenga kitu hiki, mtu unaona huyu kutokana na mzunguko wake na biashara zake anaweza akawa kweli kafanya kitu hiki. Haya, wewe mwenzangu na mimi si umetupiga umetuongopea baba wewe. Ila anyway mimi naamini ni ya kwako. Wewe koma ndugu yangu, ushaporomosha jumba hilo, tengeneza na kingine, tuletee na mavitu mengine na mengine na mengine. Ni vya kwako baba, ni vya kwako, niko na wewe mkono kwa mkono. Niko na wewe. Nyumba hiyo umejenga wewe LAVALAVA, niko na wewe nakutetea ndugu yangu. Sijui unanielewa. Wanaosema hujajenga wewe, wanaosema sijui nini, potelea mbali watu. Twende mbele na kurudi nyuma.
Na mtazamaji bwana, baada ya LAVALAVA kuonyesha mjengo wake mpya kabisa ambao ameujenga kwa ajili ya mama yake mzazi bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Wasanii wenzie wengi sana wamekuja hapa bwana kuonyesha pongezi, kumpongeza, kumsapoti au kumsifu LAVALAVA kwa kile ambacho amekifanya. Nataka nikusomee baadhi ya comments hapa kutoka kwa celebrity pamoja na wasanii mbalimbali ambao wameenda kuweka maoni yao katika page ya LAVALAVA baada ya LAVALAVA kuonyesha kwamba amejenga mjengo huo kwa ajili ya mama yake mzazi. Diamond Platnumz ameweka hapo emoji ya kopa, ameweka emoji ya ufalme, alafu emoji ya mbuzi na moto. Rayvanny ameandika bite kisha akaweka mikono juu na moto mingi. D Voice ameandika hongera sana, hongera sana Wajina. Hawa bwana ni wasanii ambao walikuwepo wakifanya kazi Wasafi pale, na wengine wapo, wengine wameshajitoa, lakini wote wamempongeza LAVALAVA kwa hiki ambacho amekifanya. E bwana, huyu hapa ni mwingine anaitwa Kusa. Kusa ameandika alhamdulillah. Billnass ameandika hongera sana Bite. Mbosso ameandika hapo emoji ya moto. Lakini pia yuko Jay Melody ameandika hongera sana kaka. Jokate Mwegelo ameandika big things dogo hongera. No, ameandika hivyo. Baba Levo ameweka hapo emoji ya moto moto. Suma Mnadhaleti amekuja naye pia hapa amecomment, ameandika kwamba bwana Kigamboni kumenoga, hongera sana. Ricardo Momo ameweka emoji za moto. Juma Lokole ameandika kubwa sana hii. Garabia ameandika wow. Lukamba huyu ni jirani wa LAVALAVA huko Bunju ameandika hapa alhamdulillah. Anko Shamte ameandika bite, hongera sana. Aristote ameandika komesha. Jinako ameandika salute mzee.
Jaiva ameandika bite. Idi Santos ameweka emoji ya moto. Musa Kitale ameweka emoji ya moto. Isa Tambu ameandika kali sana hii tajiri. Juma Jux ameandika safi sana, hongera my brother. Peti Imani ameandika bite akaweka hapo emoji ya moto, pamoja na watu wengine kibao, wakina Doni Fumbwe na watu wengine wengi ambao wana umaarufu hapa Bongo. So watu wengi sana kiukweli, hao ni macelebrity ambao wameenda kumpongeza LAVALAVA kwa kile ambacho amekifanya. Naam, mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni, na this time around ni kwamba LAVALAVA, mmoja kati ya wasanii ambao alikuwepo wanafanya vizuri kabisa akiwa yuko katika record label ya WCB Wasafi. Bwana LAVALAVA bwana amefanya jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana, yani ni ghafla out of nowhere. Ni kwamba LAVALAVA alikuwa yuko kimya kwa muda mrefu kidogo, lakini at the end of the day ni kwamba alikuwa amefuta kila kitu katika ukurasa wake wa Instagram, na kitu cha kwanza kabisa kuja kukiposti katika ukurasa wake huo ni hili jengo. LAVALAVA bwana ameposti moja kati ya mijengo ya hadhi kweli kweli, yani hii bwana ni gorofa fulani hivi amazing sana. Bwana LAVALAVA ameonyesha mjengo ambao kiukweli unaonyesha jinsi gani ambavyo amejipanga. Ukianzia kwanza kwenye fence, ukiangalia landscape ya jengo hili, ngazi, lakini pia mjengo huu bwana ni gorofa, lakini pia kuna nyumba pembeni ya wageni. Yani bwana ni kama vile 2 in 1, bwana moja ni gorofa, moja ni ya kawaida kwa ajili ya wageni pembeni. Ukiangalia jinsi ambavyo walivyofanya hizo installation za hizi taa, bwana inaonyesha kabisa kwamba LAVALAVA kweli ameamua afanye kitu unique sana. So LAVALAVA bwana ameonyesha mpaka ndani jinsi kulivyo. Kuna sebule mbili humu ndani, kuna sebule chini, sebule juu, vyoo vya hadhi, bwana kuna hizi balcony juu za maana, lakini pia hata decoration yenyewe iko top notch. Lakini pia vile vile akaonyesha jinsi ambavyo jengo hili linavyoonekana majira ya usiku, the way ambavyo jengo lilivyokuwa na hadhi, linavyovutia bwana. Hii inaitwa Mama Bite Village, ikiwa inamaanisha kwamba LAVALAVA bwana amejenga jengo hili kwa ajili ya mama yake mzazi. LAVALAVA bwana ameamua mjengee nyumba mama yake mzazi. Yani tokea aingie katika industry ya muziki wa Bongo Flava hatujawahi kuona flex yoyote ile kutoka kwake LAVALAVA zaidi ya gari tu ambayo huaga anaonyesha, lakini this time around ni kwamba LAVALAVA bwana ameamua sasa aonyeshe mjengo, yani ameamua aonyeshe nyumba ambayo ameamua kumjengea mama yake. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, posti ya kwanza kabisa kuiposti ndo hiyo video ya hilo jengo, lakini pia vile vile hakuishia hapo. LAVALAVA ameweka ujumbe mrefu hapa kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo anavyojisikia baada ya kujenga mjengo huo. LAVALAVA ameandika ujumbe hapa unasomeka kwamba alhamdulillah, hiki kidogo wazazi wangu naomba mkipokea, asante Mungu na kushukuru kwa hii baraka, ile ndoto niliyokuwa nimejiwekea ya kuwajengea wazazi wangu leo imetimia. Ni mbali sana tumetoka, tumepitia mengi lakini hatukuchoka. Tunainuka, tunapambana. Nikikumbuka usiku wa manane tulikuwa tukiamka kukinga maji ya mvua bwana, kwa ubovu wa nyumba tuliyokuwa nayo tukiishi, machozi yananitoka. Kulala chumba kimoja, baba mama na watoto, siwezi sahau. Pokeeni hiki nilichojaaliwa mtoto wenu, na ikawe kheri kwenye makazi yenu mapya. Wacha niendeleze mapambano, alhamdulillah. LAVALAVA hapo akaweka emoji ya kushukuru, kisha akaandika kwamba Mama Bite Village, alafu akaandika hashtag dia mama, akaweka emoji ya kopa hapo mbele. Kwa hiyo Bwana, huu ni mjengo wa hadhi kweli kweli, lakini sio tu kwamba ni mjengo wa hadhi, hata ukiangalia mandhari ya jengo hili lilipojengwa bwana, ni sehemu fulani hivi, hata location ya hili jengo bwana inaonyesha wazi kabisa kwamba ni sehemu fulani hivi ya Kinyamwezi, ushwani kweli kweli. Bwana, hii bwana ni moja kati ya nyumba classic sana ambazo tumesha kuziona, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo LAVALAVA bwana ameamua kuwapa thamani wazazi wake kwa kuwajengea nyumba ya hadhi namna hii. So wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka